Na tuanze taarifa zetu basi na taarifa kuu jioni hii ambapo duru ya nne ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine inaendelea wakati uvamizi wa Urusi ukiwa katika siku ya 19. Mpatanishi mkuu wa Kyiv Mykhailo Podolyak ameelezea mazungumzo hayo kuwa magumu. Anasema pande hizo mbili zilikuwa zikielezea misimamo yao mahususi. Hayo yanajiri wakati wananchi wa Ukraine wanashinikiza kusitishwa kwa mapigano na kuondoka mara moja kwa wanajeshi wa Urusi. Pande zote mbili zimetangaza hivi majuzi kwamba makubaliano ya awali yangeweza kuafikiwa, lakini duru ya tatu bado haikuweza kuafikia hilo. Rais wa Ukraine ambaye anataka mazungumzo ya moja kwa moja na Rais Putin ameelezea mchakato huo kuwa mgumu lakini wa lazima. Ann Ngugi anaripoti.
Wapatanishi wa Urusi na Ukraine wameanza duru ya nne ya mazungumzo yenye lengo la kusitisha mzozo huo. Mpatanishi wa Ukraine Mykhailo Podolyak anasema mazungumzo haya yatalenga kuweka usitishaji vita, kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi na kudhamini usalama wa nchi ya Ukraine. Huku hayo yakijiri, mashambulio ya Urusi yameendelea huku vikosi vyake vikishambulia jengo la orofa na kiwanda cha kutengeneza ndege katika mji mkuu Kyiv. Urusi imeendeleza mashambulizi yake katika maeneo ya makazi katika miji mingi ya Ukraine. Mkazi mmoja aliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Niliamka kweli, mama yangu aliniamsha. Kulikuwa na moshi pamoja na vumbi kali. Tulijificha ndani ya kabati. Tulifikiri kwamba tumetekwa, kwamba Warusi walikuwa wakiingia kupitia mlango, lakini tulikosea. Tulikuwa kwenye ghorofa na kuona kwamba ngazi haipo tena, kila kitu kilikuwa kimewaka moto. Hatukujua cha kufanya, kwa hivyo tulikimbia kwenye rosheni. Tulifaulu kuvaa nguo zetu zilizokuwa karibu na tukapita kupitia rosheni hadi kwenye lango la jengo lililo mkabala na wetu. Sasa tunajaribu kuokoa baadhi ya vitu vyetu kwa usaidizi wa wazima moto.
Kiwanda cha ndege cha Antonov pia kilishambuliwa. Mwandishi wa BBC mjini Kyiv anasema uvamizi wa makombora unaendelea wa Urusi katika maeneo ya makazi unaolenga kulainisha maeneo inayotaka kuteka. Serikali ya Ukraine imesema vikosi vyake vinashikilia nafasi zao za ulinzi na kuwarudi nyuma katika maeneo ya jeshi ya Urusi ili kuvuruga njia zake za usambazaji. Mashambulizi ya kila siku kwenye viunga vya mji mkuu yameripotiwa kusababisha vifo vya makumi ya watu katika kile kinachoonekana kuwa jaribio la vikosi vya Urusi kukata vifaa kwenye mji mkuu. Katika video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, msemaji wake Igor Konashenkov alitoa maelekezo ya operesheni katika eneo linalozozaniwa la Donbas mashariki mwa Ukraine.
Группировка войск Луганской Народной
Kundi la wanajeshi wa Jamhuri ya Watu wa Luhansk ambao hapo awali lilikuwa imezuia eneo la Severodonetsk kutoka mashariki kusini linapigana dhidi ya wanaharakati katika viunga vya kaskazini mashariki mwa mji huo.
Северодонецк ведет бои против националистов окраины города. За ночь 14 марта авиация противовоздушной обороны ВКС России уничтожила 4 украинских летательных аппарата.
Usiku wa Machi 14, vikosi vya ulinzi wa anga viliangusha ndege 4 za angani za Ukraine zisizo na rubani na ikiwemo ile aina ya Bayraktar 2B.
За ночь 14 марта авиацией и противовоздушной обороны ВКС были сбиты 4 украинских беспилотных летательных аппарата.
Nalo shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu linasema muda unasonga ili kuzuia hali mbaya zaidi katika bandari iliyozingirwa ya kusini mwa Ukraine ya Mariupol. Imetolewa wito kwa pande zote kama jambo la dharura kuhakikisha mamia kwa maelfu ya watu walionaswa wamepata misaada ya kibinadamu ya kuokoa maisha yao. Aidha, shirika la Msalaba Mwekundu lilisema wakaazi walikuwa wakiteseka sana, wakikabiliwa na uhaba mkuu wa chakula, maji na dawa. Vilevile kuna ripoti kwamba maiti zimelazwa barabarani au kuzikwa chini ya vifusi. Baraza la jiji linasema shambulio la bomu la Urusi imesababisha maafa mengi. Dmytro Gurin ni mbunge wa Ukraine ambaye alikulia eneo la Mariupol na anawasiliana na watu katika jiji hilo. Aliambia BBC jinsi hali ilivyo kwa wanaoishi huko. Katika taarifa nyingine kutoka Ukraine kwamba mwandishi wa habari wa Marekani ameuawa kwa kupigwa risasi nje ya mji wa Kyiv. Polisi walisema Brent Renard alilengwa na wanajeshi wa Urusi huko Irpin, kitongoji ambacho kimekuwa eneo la mapigano makali. Mwandishi mwingine wa habari ambaye alijeruhiwa alisema kwamba gari lao lilishambuliwa wakati walikuwa wanakwenda kuwarekodi raia waliokuwa wakikimbia eneo hilo. Bwana Brent Renard alikuwa mtayarishaji filamu aliyeshinda tuzo ambaye pia alishughulikia vita vya Iraq na Afghanistan. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine ilisema kuwa alilipa maisha yake kwa kujaribu kufichua ukatili wa uvamizi unaoendelea. Ni kifo cha kwanza kuripotiwa cha mwandishi wa habari wa kigeni anayeangazia vita nchini Ukraine. Akizungumza na BBC kutoka
Hello, Winnie.
Unatusikia? Tunaomba ufungue, fungua.
Rambirambi kwa Bwana Leonard.
Brent's an amazing person. He's very generous.
Brent ni mtu mzuri, ni mkarimu sana, anasaidia wenzake kila wakati.
He would always help his colleagues. He's funny, very smart.
Ni mcheshi, mwenye akili sana, haongei sana, lakini endapo ataposema jambo huwa lina uzito wake.
He doesn't talk a lot, but when he says something, it's always spot on. And you know he would always help you whenever you needed something from him.
Ni mwepesi sana kusaidia kila unapohitaji kitu kutoka kwake.
Nam ni ripoti yake Ann Ngugi. Basi muda mfupi uliopita nimezungumza na Majaliwa Mheta. Yeye ni Mtanzania aliyekuwa masomoni nchini Ukraine na kukimbilia Hungary.
Ukraine ilikuwa mji unaitwa Sumy, ni mmoja wa Tanzania ambao tulikuwa tumestack katika ule mji kwa sababu tulikuwa tumezungukwa na Russian forces armies. Ilikuwa ni ngumu sana kwetu kuweza kutoka mpaka ikaja ilituchukua muda sana, tulikuwa almost wa mwisho mwishoni kutoka, na tulitoka kwa riski kubwa sana kwa sababu ilibidi tu watu waanze kujievacuate independently kwa kutumia taxi, kwa kutumia magari mbalimbali, lakini mwisho wa siku tu kuweza kuokoa nafsi zao na kuweza kuokoka na yale mabomu ambayo yalikuwa yanapigwa katika ule mji.
Ilikuwa lini hasa na ni lini umewasili Budapest?
Ni 2 weeks sasa tangia mapigano yaanze. Huku tumeingia juzi juzi tu tumeingia huku Budapest ya.
Mlikuwa wangapi na mlikuwa katika hali gani wakati mnakimbia? Mlikuwa na mahitaji yenu? Mlikuwa na usaidizi wowote? Ilikuwaje?
Wakati wa kutoka ilikuwa ni kila mmoja aliweza kutoka kwa njia mbalimbali, umeona, lakini wengi, wanafunzi walio wengi mamia na waliweza kujievacuate wenyewe kwa kuchukua riski, kwa sababu kila siku ilikuwa ni bora ya jana, kila siku ilikuwa ni bora ya jana. Well, mimi niliondoka, nilikuwa na marafiki zangu, nilikuwa na watoto ambao nilikuwa nimekabidhiwa na wazazi wao kwamba I have to make sure kwamba wanafika nyumbani salama, na jumla walikuwa wapo wanne. Sikuona kwamba nilipata chance mimi ya kuondoka kuanzia ile siku ya kwanza, lakini nikawaza, nikafikiria, nikaona kwamba kama nikiondoka na nikawaacha hao wengine itakuwaje? Kwa hiyo ililazimu niweze tena kubaki kwa ajili ya kuweza kujua ni tupange mikakati ipi ambayo inaweza ikawasaidia pia na wenzangu, umeona. So niliyobaki tukapata taksi moja ambayo ilikuwa inaingiza watu wanne, na watu ambao nilikuwa nimekabidhiwa walikuwa wamebaki almost watatu. Wale watatu pamoja na mimi jumla tukawa wanne. Kwa hiyo tukapata taksi moja na tukaweza kuondoka.
Mlikuwa mkiwasiliana na ubalozi wa Tanzania wakati huo wote?
Yeah, of course tulikuwa tunafanya mawasiliano nao. Tulikuwa tunafanya mawasiliano nao kwa muda wote ambao tulikuwa kwenye matatizo huko, na waliweza kuplay big part sana kuweza kutusaidia. Sema sasa njia ambayo tulikuwa walikuwa wanaitumia ni kuweza kupitia Urusi, kwa sababu sisi tulikuwa tupo karibu sana na njia ya Urusi. So walikuwa wanatumia njia ya Urusi ili tuweze kupitia kule. Ingekuwa ni simple sana sisi, kwa sababu kutokea ule mji ambao tulikuwa tunasoma ambao ni Sumy kuja mpaka huku Hungary au Poland au Romania ni mbali sana. Kwa hiyo kwa sisi karibu kutoka ilikuwa kwa kutumia njia ya Urusi. Kwa hiyo tulifanya majaribio.
Sasa mmeshafika hapo Hungary, nini kinachoendelea?
Hapa Hungary actually wapo watu takriban sasa hivi kama 80 kwa wanaowafahamu mimi, japokuwa kuna wengine waliwahi kutangulia kama 20 na so almost like 100 Tanzanians wako hapa, umeona. Lakini mipango ipo katika nyanja tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanahitaji wengi kuhama kwa sababu tulipewa fursa za kuja kuendelea na masomo yetu katika European countries zozote. Kwa kuna wengine wana move, wana migrate kuelekea Germany, kuna wengine wana migrate kuelekea Italy, kuna wengine wanabaki hapa hapa Hungary, kuna wengine wanaenda Poland. Kwa wana migrate kwa sababu chances zimeshatolewa na European countries kwamba wanafunzi ambao wametoka nchini Ukraine kwa sababu ya majanga ya vita wanaruhusiwa kuendelea na masomo yao katika hizi nchi za European countries zingine.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia. Duru ya nne ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine ikiendelea, bado uvamizi wa Urusi unaripotiwa kwa siku ya 19. Miili zaidi yagunduliwa kufuatia ajali ya treni huko kusini mashariki mwa DRC na kufanya idadi ya vifo kutoka 60 hadi 75. Serikali ya Tanzania imetangaza kufuta zuio la maudhui ya redio ama televisheni kwenda moja kwa moja katika mitandao ya kijamii, na BBC inakuletea mfululizo wa makala maalum ya mwaka mmoja baada ya kuaga dunia kwa rais aliyekuwa mamlakani John Pombe Magufuli. Hii ni BBC.
Ikiwa ndio unajiunga nasi msikilizaji, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga nikiwa hapa Dar es Salaam na mwenzangu Roncliffe Odit anakutangazia kutoka Chato. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab kufahamu sheria za kimataifa zinazohusu vita zinasemaje kuhusu wafanyakazi nyeti wakiwemo wanahabari, kama ulivyosikia ripoti juu ya mashambulizi kuwalenga.
Inategemea mwanahabari yuko vipi, kwa sababu mwanahabari hatakiwi kushambuliwa. Kwa hakika kuna kanuni za kivita ambazo haziruhusu wenye kupigana kushambulia watu fulani na raia wasio na makosa, watoto, wanawake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yakifanywa ndio yanajumuishwa na kuwa ni uhalifu wa kivita. Sasa inategemea huyo mwanahabari kama alishambuliwa katika makosa, yaani alikuwa katika eneo zikapigwa risasi zikaenda kombo zikamuua, au alikuwa kwamba alilengwa kwa kusudi kushambuliwa.
Duru ya nne ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine inaendelea huku uvamizi wa Urusi ukiendelea kwa siku ya 19. Tutarajie matokeo ya namna gani sasa? Hapa mshika mbili atapata matokeo ya namna gani?
Hapa ni mchuano mkubwa wa mazungumzo, kwa sababu kila upande una madai yake, kila upande una mambo ambayo unayataka na mengine anapingwa na upande mwingine. Lakini ninavyofahamu ni kwamba kidogo msimamo wa Urusi umeanza kulainika kwa kiwango fulani, na kuna uwezekano kupatikana au kuona mazungumzo ya maana huko mbele. Lakini jambo ambalo linawatatiza wengi ni kwamba kwa vipi mnaendelea kuzungumza na huku mnapigana? Lakini huo ndio ukweli wa vita, kwamba unapigana ili kupata ardhi zaidi na kupata ushindi mkubwa zaidi, ili mtapokuwa katika meza ya mashauriano unakuwa na nguvu za kupatana, ingawa ni ndogo, kwamba labda Urusi kidogo imelainika na wanaendelea kuzungumza.
Tunaweza kusema hakuna hatari ya vita hivi kupanuka zaidi wakati huu?
Vita vinaweza kutanuka kwa sababu vita, mbali na serikali yenyewe, mbali na wakuu wa kijeshi, vile vile kuna watu wengine ambao wanaweza kuchochea vikatanuka kwa kusudi au kwa ajali, kwamba askari wa chini akafanya jambo ambalo likahatarisha yale mazungumzo yanayofanywa au likachochea upande mwingine kuchukua msimamo mkali zaidi.